Tumetembelea kituo chetu cha Pangani, kilipata hitilafu. Megawati 68 tunavyozungumza haziko. Ninafurahi na kwa mara ya kwanza TANESCO pamoja na mambo mengi yanayolaumiwa, mambo mengine yako nje ya uwezo wa mwanadamu, yako mengine ambayo ni kwa sababu za kimazingira. Kwa mara ya kwanza nimeona TANESCO anapongezwa. Mama, Mungu akubariki sana. Mama, Mungu akuweke. Umewatia moyo TANESCO kwamba walau unajua kazi kubwa wanayoifanya. Tumeenda kwenye kituo kimesimama zaidi ya wiki mbili sasa, hakizalishi umeme. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba umeme wa Tanga, umeme wa Kilimanjaro, umeme wa Arusha umeshuka kwa sababu mahali tunapotegemea umeme, kile kituo tumekizima, tunakifanyia matengenezo. Ninafurahi kusema hapa nyumbani kwa mzee Fred kwamba baba yangu, vijana wanafanya kazi na inshallah wiki inayokuja tutakamilisha, tutarudisha hali, mtaona tatizo la umeme kwenye maeneo haya linapungua. Lakini tunayo mipango mingine. Tunafahamu laini mlionayo imezidiwa. Imezidiwa kwa nini? Kwa sababu ya wingi na mahitaji ya umeme kwenye mkoa wetu na mikoa ya kaskazini. Tunabadilisha kondakta au laini hizi. Hizi nyaya mnazoziona ukubwa wake ndio unaoupa uwezo wa kubeba umeme mwingi. Hizi ukubwa wake ni kipenyo cha 100. Tunaongeza tuweke 150. Tumejenga kutoka Dar es Salaam, tumekamilisha Chalinze. Tunaanza Chalinze, tunakuja Segera. Tukitoka Segera tunakuja Tanga mjini. Wakati huo kituo chetu cha Lemugulu tumekikamilisha. Tumetoa umeme Singida, tumepita kote Manyara, tumefika Lemugulu Arusha. Tunaweka kondakta mpya. Umeme tutakaosafirisha ni wa msongo wa KV 400. Tutakapomaliza kufikisha umeme, tutaunganisha na laini inayotoka Chalinze kuja Segera ili watu wa upande huu wapunguze matatizo ya umeme. Ndugu zangu, mambo haya yanahitaji muda, lakini Mheshimiwa Rais ameweka fedha, hamna kisingizio, na sisi hatutalala. Watanzania wanachotaka ni umeme. Niliwaambia mahali fulani, hata ungezungumza ukavua na shati, ukasoma na aya, ukachukua na dufu ukalipiga, ukafanya chochote, kama Watanzania hawana umeme, maneno yako yote hayo ni kelele. Sisi tunapunguza maneno, tunataka Watanzania wapate umeme kwanza. Wakishakupata umeme, baadaye tutawaambia mipango tulionayo. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwenye sekta ya nishati. Fedha zipo za kila mahali. Ningekuwa na muda ningewaambia mipango, lakini mipango kwenu sio muhimu. Muhimu mpate umeme basi. Tupeni muda, tunaleta umeme ili upande huu uweze kupunguza hiyo kero.